Kabla haujamuunga rafiki yako, tizama wewe ndugu zako. Kabla hujamuunga mtu ambaye kwamba yuko nje na familia yako, tizama kizazi chako, ili uingie katika watu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hauungi kizazi, wewe si mcha Mungu. Ikiwa wewe na familia yako hamwelewani, si mjomba, si shangazi, dadako, utapata mtu miaka mitatu hawasemeshani, labda mtu hata hataki kuelewana, na akiitwa kwenye vikao hataki kusikia. Hatari, wewe hauna alama ya ucha Mungu kulingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola akasema katika nyingine, walladhina yanqudhuna ahada Allah, na wale wanaotangua ahadi ya Allah, wanaoharibu ahadi ya Allah. Ahadi ya Mola ni gani? Ni ile ambayo kwamba tulichukua mimi na wewe kusema hakuna Mola isipokuwa yeye. Sote tulisema ulimwengu mzima, lakini kuna watu wanatangua ahadi, wakiwa walipofika duniani wakasahau ahadi waliochukuana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mola anasema wayufsiduna fil ard wayuqatti'una al-arham, wanafanya ufisadi katika ardhi na wanakata vizazi vyao. Mola anasema watu hawa wako namna gani? Ulaika alladhina la'anahumullah, ulaika lahumul la'na, hawa watu wana laana, walahum suu dar, na watakuwa na mashukio maovu. Anayekata kizazi. Leo utapata watu nyumbani watakoseana, labda mtu atateleza, lakini neno moja tu mwenzake atalitoa, anamwambia sikusamee duniani na akhira, mpaka tukutane mbele ya Allah. We hufikirii wamwambia nani? Ni ndugu yako, wamwambia shangazi yako, wamwambia mjombako. Je, watarajia maisha hayo utakapomwambia hivyo na wewe Mola atakuwa radhi na wewe? Haiwezekani. Kwanza unapokuwa wewe hauungi kizazi, tumesema wewe si mcha Mungu. Pili, una laana ya Mola, ulaika lahumul laana. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mola. Asiyeunga kizazi ana laana. Na mwenye laana ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye kwamba amefukuzwa katika rehema ya Mola. Wewe hauna rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hauungi kizazi. Baada ya kupata laana, wala hum suu dar, mashukio yako si mema, wewe ni motoni, ndo mashukio yako, kwa sababu kazi yako ilikuwa ni kukata kizazi. Na labda unapoitwa njoo kwenye vikao tusuluhishe kati ya ndugu, unakataa. Na hawa watu pia Mola akawazungumzia, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Wale watu ambao kwamba wanaoitwa katika kusuluhisha kati ya ndugu wakakataa, na wengine wanaapa, wallahi siwezi kukaa na ndugu yangu kikao kimoja, huyo bwana aliwahi kunisingizia, huyo alinisema kadhaa, mimi siwezi kukaa na yeye. Wewe mwenye fikira hiyo, sikiza maneno ya Allah, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardhi. Mwanzo mwenye maneno haya sifa yake ya kwanza ni fisadi katika ardhi. Mtu huyo si mwema. Ukiwa na rafiki yako aelewani na familia yake, wallahi si mwema, achana naye, si mwema, kwa sababu yeye ni fasidi kulingana na maneno ya Allah. Yeye ni fasidi, na mtu fasidi daraja yake ni mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola anasema ulaika alladhina la'anahumullah. Pili, anakuwa na laana ya Allah. Baada ya hapo Mola anasemaje? Fa asammahum, watu hawa Mungu huwafanya wakawa viziwi, hata akielezewa maneno ya Allah hasikii. Anasema mimi hata mkanieleza dini siwezi kuelewana na fulani. Subhanallah, si yeye, ni Mungu ashamweka kuwa kiziwi. Kisha wa a'ma absarahum, Mola akamfanya kipofu, hawezi kuona haki mtu anayekata kizazi.